Naam, nakukaribisha katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi Hatima. Nitanguliza shukrani kwako wewe ambaye umekuwa nami tangu sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya mwisho kabisa ya 10. Shukrani za kipekee kabisa kwa wewe ambaye umesikiliza kupitia SMX app, lakini pia kwa wewe ambaye umelipia na kuipata kupitia kwa njia ya WhatsApp. Shukrani za kipekee kabisa zikujie ambaye umesha subscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia unaye like, unaye comment na kushare, basi nakupa saluti sana. Tulishia pale ambapo Bwana Dance alikuwa ameshatua nyumbani, huku Neema akiwa amekumbatiwa na akiwa anaonyesha kwamba hataki anataka. Umeona bana? Kumbe alikuwa anafurahia moyoni kwamba alikuwa amekumbatiwa. Nini kilichotokea? Mimi ni director, wewe ni mtunzi. Heshima kwake, anaitwa Mniga Mputi. Huyu jamaa unamcheki kupitia 0678 926 045. Ni mtunzi mmoja mkali, nadhani umefurahia kazi yake vizuri kabisa. Basi anazo nyingi tu na nyingi utazipata papa hapa kupitia YouTube channel Simulizi Mix na SMX app. Umeona bana, mimi director Owen, unaweza kutucheki kwa maelezo zaidi kuhusiana na simulizi zetu ni kupitia 0677 062012. Twende pamoja tutembee na sehemu ya 10 katika kumaliza. Alimkumbatia Neema ambaye alikuwa anajifanya hataki, kumbe alikuwa anafurahia moyoni. Alikuwa na sitaki nataka yani. Niachie mimi, mtu gani wewe yani hujali kabisa hata mkeo, unaondoka jana asubuhi alafu narudi leo usiku kweli? Kweli jamani, tena na simu yenyewe ukazima kabisa. Aliongea kwa kudeka Neema huku akiwa na mpango wake kichwani. Ni kweli usemacho, ila nisamee tu mpenzi wangu, mke wangu, kufanyia nini ili unisamee? Aliongea Dance kwa kumbembeleza. Nahitaji uniambie ukweli wote tu kama unanipenda kweli. Na kwa nini ulienda kupaka gari yako kwa Lisa tangu asubuhi mpaka asubuhi hadi ya leo ulipoichukua? Kwani unajua mimi sina wivu au siumii? Aliongea Neema huku sasa akiwa anamtizama usoni Dance ambaye alishapumzika kidogo. Kabla sijakujibu, ina maana siku hizi unanifuatilia kila ninapokwenda, si ndio? Na unaonekana huniamini sasa. Kwa nini ukaruhusu nikuoe kama huna imani na mimi? Na kingine, jana nilikwambia kwamba naenda wapi na kwa nini hukuuliza kama mama yangu anaendeleaje? Ila uko busy tu kuendeshwa na hisia. Na kingine, kumbuka pale na mtoto tena dume kabisa la mbegu. Ujue kwamba nahitaji kumwekea mambo safi kabisa, hata nikifa leo basi mwanangu akikua atajua tu kwamba adui ni fulani. Hapo tayari atalipiza kisasi. Aliongea Dance huko uso wake kaweka mbuzi kabisa. Kwa hiyo umeona una makosa sasa unatafutia kwa kujitoa, si ndio? Kweli nimeamini kwamba watu mnaleta siasa hadi kwenye nyumba, hadi nyumbani kabisa. Tena kwa mkeo. Sawa, umeshinda. Fanya unachotaka wewe. Aliongea kwa hasira kidogo Neema ambaye alijitoa kifuani kwa Dance na kujirusha kwenye sofa. Ngoja nikwambie kitu, unajua si binadamu tuna siri nyingi sana usoni na usoni na kuchekea, ila moyoni na kuzomea tu. Na kingine, mimi ninatambua kitu kwa mtu nikimtizama tu usoni. Najua tu, ila nikwambie kwamba wewe hapo ulipo lazima tu kuna kitu unataka kwangu, ila hujanipenda, na hata ndoa hii ulifunga kwa sababu fulani tu. Aliongea Dance ambaye hakutaka kunyoosha kabisa, ila kidogo aliongea. Sasa kweli mapenzi ya Lisa yameukolea hadi mwanaume unaanza kumhisi vibaya mwanamke alokutunzia mama yako kipofu mpaka sasa yuko vizuri, ila malipo yake ndo haya sasa hivi, si ndio? Aliongea Neema huku akijifanya kupaniki kweli. Kwanza tu ni kuibia siri ambayo hakuna mtu yote anayejua. Mama yangu anaona na sio kipofu kama ulivyokuwa unajua, na sitaki nikwambie kwa nini kafanya ili kuigiza. Aliongea Dance huku anacheka na kumfanya Neema ashtuki kidogo. Hapana, siamini, wewe ni muongo tu. Yaani mtu nilikuwa hata kumnawisha macho tu haoni kabisa. Leo unaniambia kwamba eti naona? Hapo unipate. Labda unataka tu kunituliza hasira tu wewe. Aliongea Neema huku akiwa anachokonoa ili Dance aseme tu vitu vingi sana. Ipo siku ndo utajua, ila kwa sasa hivi sitasema chochote kile. Aliongea Dance huku akiingia chumbani kwake na alimgundua Neema ni mwanamke ambaye huwa anafanya misheni yake kutumia akili sana. Kama kweli hakuwa ni kipofu, nimekwisha mimi. Mbona kuna vitu nilikuwa nafanya pembeni yake tu, nitafanyaje sasa? Jioni taongea na baba. Aliongea peke yake Neema huku akijiuliza maswali na kujibu mwenyewe. Huku shambani sasa kwa Lisa akiwa sebleni na mama yake mzazi walikuwa wanaongea, mara alikuja Madance huku akiwa anatembea safi kabisa bila kupapasa wala fimbo ya kipofu. Hapo kila mmoja alimshangaa sana. Naota au ni kweli? Maana hata siamini jamani. Aliongea Lisa kwa mshangao sana akiwa pamoja na mama yake. Hamuoti bana, ni kweli mimi ni mzima kabisa, naona wala sio kipofu. Aliongea mama Dance huku akikaa kwenye sofa.
Sasa mbona muda wote ulikuwa ni kama kipofu wakati unaona? Kwa hiyo siku zote ulikuwa unatuona tu? Aliuliza Lisa tena huku akiwa kama haamini amini hivi. Ndio, na mjukuu wangu nilikuwa namuona safi kabisa. Yaani hapa umetoa kopi, yani uso wa Dansi umemwekea nasi. Aliongea mama Dansi. Kwa hiyo na mwanao naye anajua au hatambui? Aliuliza mama Lisa. Akaja kujua mwezi uliopita tu, ila siku zote hizo toka anakuwa alikuwa anatambua kwamba mimi ni kipofu. Aliongea mama Dansi. Sasa kwa nini mama umeamua kufanya hivi? Ni kitu gani kilichokusibu au kilichokusukuma kufanya hivyo? Aliuliza Lisa huku akimtazama usoni. Ni story ndefu sana, ila ikifika muda wake takuambia tu mimi ni nani na kwa nini sinaga ndugu zaidi ya mwanangu tu. Aliongea mama Dansi. Kwa kikosi cha rais kilifanikiwa kuwateka wakina Kaga na kuchukua mzigo wote, huku wakiwapiga na kuwaacha tu. Boss, kila kitu kimekwenda kama tulivyopanga, japo wametuumiza sana kwa kutupiga. Aliongea Kaga huku akiwa yuko hoi kwa kipigo. Poleni sana, ila kazi nzuri sana, washeni gari mrudi ili tufanye mpango ili mtibiwe na pesa yenu ipo. Aliongea makamu wa rais. Sawa boss, tunarudi sasa hivi, ila vipi Atani kafika tayari? Aliuliza Kaga. Zamani sana na mzigo kashasambaza, naye atakuwa anarudi hapa. Aliongea makamu wa rais. Hakuna shida boss. Aliongea Kaga na kukata simu huku safari yao ikianza sasa. Kwa rais sasa, Somebody alifika na mzigo mezani. Kazi nzuri sana Somebody, ila ungeonja kwanza ili tujue ni upi mzigo wenyewe. Aliongea rais, na Somebody bila kuchelewa alichukua pakti kimoja na kutoboa na kuonja, ambapo alishangaa sana na kutoa macho kweli yani. Vipi wewe? Mzigo mkali sana nini? Aliongea rais kwa kitabasamu. Mbona mkuu ni unga tu na sio mzigo, ina maana wametuchezea mchezo? Aliongea Somebody. Ati nini? Hebu acha ujinga bana. Inakuwaje unga? Aliongea rais kwa hasira kidogo. Ndio mkuu, inawezekana walikutilia mashaka kidogo, ila ngoja tuwasikilizie kama wataweza watatujulisha. Aliongea Somebody kwa heshima sana, maana alitambua kwa bosi wake kwa sasa hayupo sawa. Unaweza kwenda tu, ila hawa pumbavu nitadili nao tu. Aliongea rais, mara simu yake ikaita na kutazama vizuri, alikuwa ni makamu wake. Ndio, niambie, mzigo umefika salama? Aliongea rais huku akiwa anatuliza hasira zake. Hapana, maana vijana wameniambia kwamba njiani walivamiwa na kuporwa wote, sasa hivi wako njiani wanarudi. Aliongea makamu wa rais. Du, nani tena atakuwa kafanya hivyo? Na anaonekana kujiamini sana huyo eh? Aliongea rais kama vile hajui naye kitu. Mimi nahisi atakuwa ni yule mwanamke ambaye anajiita madam ndo kafanya hivyo. Aliongea makamu wa rais huku akimteka mkuu wake na kumsanifu. Basi jioni tukutane ili tuongee vizuri na sio kwenye simu. Aliongea rais. Sawa, hakuna shida mkuu. Aliongea makamu wa rais na kukata simu, ambapo alimfanya rais kuachia tusi kwa hasira sana. Ananiona mimi mjinga sana wewe. Sasa leo tutakwenda kuwaua wote, aliongea rais. Kwa Lisa shambani ambapo ndo aliamua kujificha kwa sababu ya usalama wao. Sasa huku utaendelea kujificha mpaka lini? Maana maisha kama haya sitaweza mimi. Aliongea Lisa kwa kuuliza. Inabidi uvumilie tu, maana tutafanyaje wakati ndo yameshatokea sasa mama. Aliongea Lisa huku akiwa anawaza sana. Hata mimi nachokiona hapa tusimkimbie adui, bali ni kupambana naye tu. Aliongea mama Dansi ambaye alionekana alikuwa na ujasiri sana. Hebu tambueni Dansi sio mjinga mpaka kaamua kutuleta huku kwa sababu anajua nini anafanya. Hivyo tusimkatishe tamaa bana. Tutulie tu kwanza mpaka tusikie anasemaje. Aliongea Lisa. Sawa, hakuna shida, ngoja tusubiri kwanza. Aliongea mama Lisa. Kwa Dansi akiwa kambini sa jeshini. Kama nilivyokuambia kamanda, huu ni mtandao mkubwa sana. Rais yumo, makamu wake yumo na watu wadogo wadogo pia. Aliongea Dansi kwa kukabidhi ripoti kwa kamanda. Safi sana Dansi, na ndio maana nilikuchagua wewe hii kazi. Sasa nahitaji tumkamate rais na makamu wake na kuwatia hatiani. Nchi itaongozwa na jeshi. Aliongea kamanda Wori bila kuwa na wasiwasi. Kila kitu umekiweka sawa, wakuu wa nchi yako umewapa taarifa, maana isije kutokea taharuki tena. Aliongea Dansi kwa kumshauri. Ngoja nikupatie siri moja kijana. Jeshini hapa ni amri tu ndo zinazotolewa. Hakuna wa kupinga. Kingine siwezi kuambia kutokana kwamba sijui nani nashirikiana nao. Wewe kawalete Lisa na watu ambao umewaficha ili tukamkamate kiakili sana. Hapo hapo game litakwisha. Aliongea Kamanda Wori. Sawa mkuu, nikitoka tu hapa nitawajulisha warejee tuweke sawa kila kitu. Aliongea Dansi na kupiga saluti ya heshima. Neema aliamua kukutana baba yake kuongea kidogo, maana aliona kama mambo yake yanakwenda vibaya. Niambie binti yangu kipenzi, Mbona mnyonge sana leo, unanitisha sasa eti? Aliongea rais kwa upole sana. Hapana, sikutishi, ila naona mbona kama vile mambo yanakuelekea sio kuzuri. Unaonaje baba tukaondoka tu nchi hii na kwenda kuishi mbali kabisa kama pesa tunazo, sasa shida ni nini tena? Aliongea Neema kama kakata tamaa tayari. Usije kuniambia kwamba tayari umempenda Dansi badala ya kumuua. Aliongea rais kwa kuuliza huku akihofu sana. Kosa moja tu baba litakufanya ujutie sana. Ila tu nataka nikuambie kwa sasa hivi nashindwa kumuua Dansi, maana tayari kaingia moyoni mwangu, na bahati mbaya zaidi najisi mjamzito. Aliongea Neema huku kichwa kakiinamisha chini huku akiwa analia, maana hajui baba yake ataamua nini. Sasa ni kufanya nini mjinga wewe? Yaani mtoto umenipa msaada ya kwenda kujifunza ili uje kunisaidia kwenye misheni zangu, ila leo hii ndo umekuja kuwa tatizo kwangu na kikwazo pia. Aliongea rais huku machozi yakimtoka sana, maana anampenda sana binti yake. Ila wewe ndo ambaye umekosea, kwa sababu ulitakiwa kuniambia kwamba ni muue tu na sio kwenda kuanzisha mahusiano ya kimapenzi. Mapenzi hayajaribiwi baba. Tayari nampenda Dansi na atakuwa ni baba wa mwanangu. Je, nikimuoa mwanangu nitakuja kumwambia nini kuhusu babake? Pale maswali atakaponizidi kama sio kumwambia tu kweli, uone ndio atanichukia mimi? Hapana, siwezi. Naomba tu unipatie ile hati yangu niondoke nirudi Ujerumani. Aliongea kwa uchungu sana Neema huku machozi yakiwa yanamtoka tu. Sasa mwanangu, nitafanyaje? Maana huwezi kwenda kumwona jeshi moja kwa moja. Ndio maana nilitumia vile. Ila sio mbaya, nitampatia tu kazi mtu mwingine. Wewe kesho nitakuletea hati yako na utajua mwenyewe jinsi ya kuondoka. Aliongea rais huku akisimama na kuondoka zake. Kwa Lisa shambani. Jamani, Dansi kanipigia simu kuniambia kwamba turudi sasa hivi mjini tu na kila kitu kimekuwa sawa. Aliongea Lisa ambaye aliambiwa kila kitu na Dansi ila hakutaka tu kuambia. Kwa hapo sawa mwanangu, umepata mume. Maana kwenye hatari upo vizuri kuchukua maamuzi ule. Aliongea mama Lisa. Mama, tunaenda kwa baba? Aliuliza Nasi. Ndio mwanangu, si umemkumbuka eh? Alimjibu Lisa mwanae. Ndio, nilimkumbuka sana babangu mjeshi eh? Aliongea Nasi huku akiwa na tabasamu. Basi usijali mwanangu eh? Leo utakwenda kumuona. Aliongea Lisa naye moyoni mwake akiwa na furaha sana na amani kabisa. Je, wakina bibi tunaenda nao au watabaki huko polini? Aliuliza Nasi. Tunaenda nao wote hadi mamako mdogo. Yaani hapa tunamwacha mlinzi basi. Alijibu Lisa, ambapo kila kitu kilikuwa safi kabisa. Walibeba vitu vyao vya muhimu na kutoka hadi ilipo gari na kupanda, huku dereva akiwa ni mwenyewe Lisa. Neema alirudi nyumbani akiwa na mawazo sana, hajui achague chai au mkate. Umeona? Alimkuta Dansi karudi zamani tu, tena anaandaa chakula cha usiku akiwa hana hata hofu, maana aliweka mziki mkubwa anasikiliza tu. Vipi mke wangu, upo sawa kweli? Aliuliza Dansi huku akimsogelea Neema ambaye alishindwa kuvumilia na machozi yalianza kumtoka mdogo mdogo. We Neema, kipenzi changu, una tatizo gani? Mbona sikuelewi? Aliuliza tena Dansi, ni kama alimchochea, maana sasa alianza kulia kwa sauti sana huku akimkumbatia Dansi na kuanza kuongea kwa kwikwi. Naomba talaka yangu, niache tu, sikufai tena mimi. Aliongea Neema huku akilia sana. Mbona unanishtua sana, kwani tatizo nini kipenzi changu mpaka nikuache? Aliuliza Dansi huku yeye akishangaa kidogo. Sikufai Dansi, maana sikuja kwako mapenzi ya kweli, bali nilitumiwa tu kuja kukuua wewe na familia yako. Ila niliambiwa trick ya kwanza nihakikishe kwamba unakuwa na mimi kimapenzi, na ndio maana tulifunga ndoa. Nadhani ulinikuta na usichana wangu na wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza kabisa. Sasa kadri muda unavyozidi kwenda nimejikuta na kupenda mpaka nashindwa hata kukudhuru. Mpaka wewe umeanza kunishtukia. Sio kwamba eti nilikuwa sitambui, ila nilijifanyia tu vile ili wewe usituke tu, kama kuniacha uniache, ila ili tuishi tu kwa amani, maana nakupenda mpaka alionituma haamini kabisa kama nimeshindwa kukuua. Hivyo naomba tu niache, nitaenda kukaa mbali sana ili uishi tu kwa amani. Zawadi ulionipatia inatosha tu na itakuwa ni kumbukumbu kwangu. Aliongea Neema kwa uchungu sana huku analia na kufuta machozi, ambapo Dansi alimuonea huruma sana binti wa watu, japokuwa alikuwa ni gaidi alotaka kumwangamiza. Du, ila usijali, naweza nisikuache tu na ukaenda kuishi huko mbali, na mimi nitakuwa nakuja tu, ila Lisa nitamuoa, ndo atakuwa inchaji wangu, na wewe tutaendelea kuishi tu pamoja, maana umeonyesha upendo kwangu wa kweli. Natambua tu kwamba una zawadi gani ambayo uliitaka kwa muda mrefu sasa umeipata. Wewe usiniache kwanza, unaweza ukawa msaada kwangu kwa maadui zangu, please sana. Usiniache, maana dini yangu inaniruhusu kuwa wanawake wengi tu. Aliongea Dansi huku akimfuta machozi Neema ambaye hakuamini kama ni kweli asemayo Dansi anatoka moyoni, maana alijua atachukiwa sana.
Dansi, wewe usiniambie hivyo ili tu kunichunguza kwa kumgundua ni nani aliyenituma. Acha tu nikwambie ni rais ambaye ndo babangu mimi mzazi. Kama shida yako ndo hiyo, ilikuwa ni hiyo tu. Aliongea Neema maana hakuamini vizuri. Kuwa na amani, mimi mbona tayari nilikuwa najua ni nani aliyekutuma na ni nani wako, hivyo wewe ondoa tu shaka. Wema wako tu kwa mama yangu unatosha uliomfanyia kipindi alipokuwa anajifanya kwamba ni kipofu. Ulimhudumia vizuri tu na ndio maana mama yangu aliniruhusu nikuoe, japo alikujua kwamba ni gaidi kabisa. Na kingine, ulikuwa hutambui kwamba mama yangu ni mwanajeshi wa kike aliyestaafu, tena alikuwa ni mpelelezi, hivyo alikutambua mapema sana, ila hakutaka kuniambia maana alitambua kwamba mimi ni mtu wa kupaniki sana na shindwa kuzicontrol hasira zangu. Ila sasa hivi kidogo afadhali, mama anajua kunishauri sana. Aliongea Dansi bila kuwa na uoga wote. Kwa hiyo nilijiingiza kwenye mdomo wa mamba bila kujua. Aise, kumbe ningejitia muuaji tu ningeisha. Aliongea Neema kwa mshangao uliochanganyikana na hofu kidogo. Kwa hiyo unataka kwenda wapi na lini? Aliuliza Dansi. Nitaenda kuishi Ujerumani, maana ndipo nilipokulia na kupata mafunzo yangu yote huko. Na kule ni kama nyumbani tu, kwa sababu naondoka nikiwa safi. Kesho nitaanza safari ya kwenda huko. Aliongea Neema huku kidogo akiwa na matumaini. Basi leo nitakula tunda lako kwa mara ya mwisho, hivyo jiandae vizuri ule ushibe. Aliongea Dansi kwa utani na kujikuta wakifurahi kidogo. Neema alitabasamu. Kwa Lisa ambaye alifika mjini saa 8 usiku huku akipita njia ile ile mpaka nyumbani kwake. Jamani, tumefika sasa, hebu tushuke ili tukamalizie usingizi wetu. Aliongea Lisa huku akiwa macho yeye na mama Dansi ambaye yeye hakulala kabisa, ila waliobaki usingizi uliwapitia. Wamelala hao mwanangu, aliongea mama Dansi. Kwa hiyo wewe ulikuwa macho tu, nilijua kwamba wote mmelala, aliongea Lisa. Siwezi kulala kizembe mimi, na usiku njiani majambazi ni wengi sana, sasa nitalalaje? Hata kama ikitokea itilafu kidogo tu, nani atakayewasaidia ikiwa wote tumelala? Aliongea mama Dansi kwa kujiamini sana. Sawa mama, aliongea Lisa, ambapo waliwaamsha na kuingia ndani kulala. Kulivyokucha kama kawaida, Neema alijiandaa vizuri kabisa na kupakia kila kilicho chake na kumkabidhi Dansi bahasha yenye ujumbe. Nisindikize uwanja wa ndege na nikipanda tu au kuondoka utafungua na kusoma ili ujue ndani kulikuwa na nini, aliongea Neema huku akitabasamu. Mbona unanipa shauku sana ya kutaka kujua ndani kuna nini? Aliongea Dansi naye akitabasamu. Ndiyo, najua kwamba utafurahi tu, ila ufungue mimi nikiondoka kama nilivyokuambia, aliongea Neema, ambapo walitoka nje hadi parking ya magari. Hapo walichukua gari moja na kuingiza mizigo ndani na wote wakapanda, na safari ya kwenda uwanja wa ndege ikaanza. Safari ilianza ya kwenda uwanja wa ndege, kila mmoja akifikiria lake kichwani. Kwa hiyo ndo hutakuja Tanzania kutembea? Aliuliza Dansi kwa upole sana. Nitakuja ila kwa siku maalum na kufuata kitu ambacho kitakuwa na faida kwangu na kurudi zangu tu, ila sasa hivi na kukwenda kurudi hadi miaka 4 ipite, aliongea Neema kwa upole naye. Mimi ndo niwage na kuja huko kwa hiyo jamani, aliongea Dansi. Hata kwenye miaka 4 sitaki uje mpaka nitakapokuambia mwenyewe kwamba uje, aliongea Neema. Au kuna kitu unanificha nini? Aliuliza Dansi. Nadhani kila kitu nimekuandikia kwenye bahasha hiyo niliyokupa, hivyo utasoma tu kwa taratibu na kuelewa, aliongea Neema, ambapo alifika na ndege iliyokuwa anapanda ilikuwa bado kama lisali moja hivi ndo itaruka. Hivyo waliagana vizuri kabisa na mabusu sana, na Dansi alisubiri mpaka aone ndege imeondoka, maana alikuwa hamuamini vizuri. Kwa Mr. Bahati na makamu wa rais, na nilikwambia mimi alikuwa na nia mbaya tu katika biashara yetu, ila maadamu tumeshamtambua mapema hatatusumbua, aliongea makamu wa rais. Sasa ikiwezekana kama vipi tumchomeshe tu tutakapokutana naye, au unasemaje? Aliongea Mr. Bahati kwa kumshabikia. Tambole ni mtu mkubwa bana, isije kula kwetu aliongea makamu wa rais. Usiogope, niachie mimi leo jioni nitakapokutana ndio hapo napomchomeshea. Yaani nitaenda na mzigo kumkomesha, aliongea Mr. Bahati kwa kujiamini sana. Kwa makini na plani yako, maana tusije kujilaumu baadaye, aliongea makamu wa rais. Usijali, tutaandaa mambo mazuri kabisa, mambo yakiwa magumu fast tunaondoka na kumwachia msara, aliongea Mr. Bahati. Basi sawa, jioni ikifika tu kila kitu kitakuwa sawa tu, aliongea makamu wa rais. Kwa Dansi ambaye alivyotoka tu uwanja wa ndege moja kwa moja alienda kwa Lisa, ila alivyofika nje tu hakutaka kuingia ndani.
Aliweka tinteji kwenye vioo vyote vya gari yake na kutoa bahasha aliyopewa na Neema na kumimina vitu kwenye siti ya gari, na cha kwanza kutoka ilikuwa ni barua ambapo aliidaka na kuanza kusoma kabla ya kucheki. Kwako kipenzi changu Dansi, najua kwamba ulichukia ulipogundua mimi nani, ila nakushukuru kwamba ukuchukua maamuzi haraka. Ulituliza akili yako na kutafakari, na wacha tu nikwambie upendo wangu kwako ndo umefanya nikuache hai. Maana nilikupenda nilipokuona tu siku ya kwanza, na ndo maana tuliishi vizuri na kumjali mama yako kama mama yangu. Na kingine, asante kwa zawadi, maana huku ninakokwenda nitaenda kuitwa mama. Nashukuru sana kwa kunifanya na mimi nikaitwa mama. Hakika nakupenda, na ndo maana nimeacha kazi hiyo, na kuanzia leo hii nitakuwa mwanamke mwema kabisa. Sihitaji kuwa tena zaidi ya kumlea tu mwanangu, na nikihitaji mwingine nitakuja tena kwako. Sitaki kila mtoto kuwa na baba yake wakati we upo na tumefunga ndoa kabisa. I love you, nakupenda sana. Angalia kwenye bahasha, kuna zawadi yako pia wewe. Bye bye, wako mpendwa Neema. Barua iliisha hivyo, huku mwanaume akijikuta hata akitamani kumjulisha Neema arudi tu amlee mtoto wao, ila wapi, ndo kaenda. Huku namba kaibadilisha kabisa na hakupewa namba ya huko alipokuwa anakwenda wala jiji analofikia kusema. Da, ila sio mbaya. Najua kwamba nina mtoto huko huko atanisaidiaga tu bana. Siku nikikwama kama atanikumbuka baba yake po watu. Aliongea Dansi huku akimalizia kukungunta bahasha ile ambapo ilitoka cheki ya dola za Kimarekani milioni 50, huku akiwa haamini kabisa Dansi. He, naenda kuwa tajiri jamani. Kupendwa raha sana ise. Aliongea Dansi kwa furaha sana huku akiweka vizuri bahasha ile na vitu vyake na kupiga honi. Mlinzi alifungua geti, aliingia ndani hadi parking. Hapo alishuka na kuzama ndani sebleni. Alikuta sebule imepambwa kweli kweli, kila mmoja nyuso yake imejawa na furaha tu pale. Baba yangu huyo, aliongea Nasi na kwenda kumkumbatia. Wow, jembe langu, mbona kumependeza sana humu ndani? Kuna nini mwanangu, niambie? Aliongea Dansi kumuuliza mwana. Leo ni siku ya kuzaliwa mama yangu, ndio maana kumependeza sana hivyo. Aliongea Nasi kwa furaha sana. Karibu mgeni mwenyeji. Aliongea mama Dansi huku naye akitabasamu. Hapo Dansi aliwapa heshima yao wazazi wote, huku mambo ya makeki tu. Lisa mwenyewe mrembo alipendeza mpaka udenda ukamtoka Dansi. Sherehe iliendelea mpaka saa 2 za usiku ambapo ndo sasa ilianza kunoga, maana watu sasa ndo walikuwa wameagiza pombe, ila Dansi yeye alikataa kunywa, maana tangu kuzaliwa kwake hakuwahi kunywa. Jamani banasi, uonje tu kidogo kwa ajili tu yangu jamani, mara moja tu. Aliongea Lisa kwa kudeka sana. Kabla Dansi hajasema chochote, simu yake ikaita na haraka alitoka na kutazama mpigaji alikuwa ni Kamanda Wore. Samahani kidogo kipenzi changu, ngoja nipokee simu kutoka ofisini nijue kuna kitu gani usiku. Aliongea Dansi na Lisa alitekewa kichwa kwamba kakubali. Hapo mwanaume alitoka pembeni ambapo kulikuwa hakuna kelele. Naam kamanda, nakusikiliza. Aliongea Dansi kwa heshima baada ya kupokea. Ngoma imekamilika. Nendeni mkamkamate rais na vifaranga vyake. Jeshi lingine limeshatangulia ili kuzuia hakuna kutoka mtu, huku mimi nikiwa Ikulu tayari, hivyo kamalize kazi maana na kutambua hujawahi kabisa kuniangusha. Aliongea Kamanda Wore. Ndio mkuu, sasa hivi naondoka, maana address niliyotumia inaonyesha kabisa hoteli yenyewe haiko mbali kabisa na hapa. Nipe dakika 4 tu, nimeshakamilisha. Aliongea Dansi kwa kujiamini, huku simu ikikatwa na Dansi alirudi kwenye sherehe na kuzima mziki huku akiwaambia, kwa sasa naomba msherekee kwenye nyumba ya chini, maana mimi nakwenda kazini sasa hivi. Hivyo haraka sana mwingie ndani. Aliongea Dansi ambaye hawezi kuambia ni kazi gani, maana ni siri hiyo kwa mjeshi. Mama Dansi alitambua maana yeye naye alikuwa ni mjeshi. Haya kweli jamani, tushukeni chini Aliongea mama Dansi kwa kusindikiza tu, ambapo watu waliingia na Dansi alipohakikisha hapo mwanaume hakuchelewa fasta, alirudi kwenye gari na kutoka fosi kuwahi eneo la tukio, huku akiwa kajipanga tayari kwa sababu hapa kuwa mbali. Alifika haraka na kuingia kama mteja vile, huku akiwa kavalia microphone ya kuwasiliana na jeshi waliokuwepo pale na kule makao makuu. Aliingia ndani na moja kwa moja alienda kwenye chumba cha kutunzia kumbukumbu za video zinazokuwa zinarekodiwa hapo kwenye hoteli nzima. Aliangalia video ya leo na kuona wameingia ghorofa ya 3 chumba nambari 112. Alipojisha vizuri basi moja kwa moja alichukua nguo za wahudumu wa mule ndani na kuvalia vizuri kabisa, huku akiwataarifu wenzake, ambapo wengine nao walijifanya ni wageni na kuchukua vyumba vya jirani, huku Dansi ndo akijifanya mhudumu wa mule ndani anawaonesha chumba huku anasoma ramani kwa mara ya mwisho chap chap. Walihesabu walinzi.
Na kila mmoja alimkamata wake na kumnyongelea mbali. Mishe ilikuwa ni kimya kimya, hakuna kelele, mtu hagusi chini yani. Tunaingia na mlango ili kama mjiandaa kidogo tupoteze maboya. Aliongea Dansi kwa sauti ya chini na kuhesabu mpaka 3. Hapo waliingia na mlango kwa nguvu huku wakivunja na kusababisha rais na makamu wake pamoja na Mr. Bati washtuke sana mpaka wakajikuta hata kukumbuka silaha zao kazi. Mikono juu kila mmoja kabla tujamwaga ubongo wako. Aliongea Dansi kwa sauti ya amri sana, hakuna ambaye alitamani kufa. Hapo wote walinyosha mikono juu huku akifungwa pingu. Kijana, kumbuka mimi ni rais, bora hata uniache utaingia matatizoni au nikupe cheo cha ukamanda mkuu wa jeshi. Aliongea rais kwa kujitetea. Mzee nyamaza, maana ulishanitumia mtu kuniua. Sema tu mtu huyo nilimwonea huruma sana, sikutaka kumuona, ndio maana nilimwachia aondoke nchini. Aliongea Dansi huku akiwa yupo kauzu kweli kweli. Mimi je, ambaye mwanangu umezaa naye kabisa, hunionee huruma? Nilikuzalia mrembo kabisa mpaka ukampenda na ni mkeo sasa hivi. Niachie tu sirudi. Mimi je, ambaye mwanangu umezaa naye kabisa, hunionee huruma? Nilikuzalia mrembo mpaka ukampenda na ni mkeo sasa hivi, niachie tu sirudi tena. Aliongea Mr. Bati kwa kuomba. Kila mmoja ataenda kueleza mahakamani tu, sina maneno tena hapa. Aliongea Dansi, ambapo waliwachukua mpaka Ikulu, ambapo walimkuta Kamanda Woli katulia tu kimya kwenye kiti cha rais huku anazunguka tu. Safi sana vijana, hakika taifa linajivunia ninyi. Sina mengi ya kusema, ila kesho tukutane mahakamani tu. Aliongea Kamanda Woli na kutoa ishara, ambapo waliondolewa na kupelekwa mahabusu ya kijeshi. Huko ni mwendo wa kipigo tu. Kwa Lisa wakiwa sebleni. Mama, niambie ukipofua kuigiza ulianza lini? Aliuliza Lisa huku akiwa anamtizama Madansi ambaye alitabasamu kwanza. Ulianza tangu nilipomzaa tu mwanangu Dansi, ambapo nilitaka kustafu jeshini kasheshe ndo ilipoanzia hapo. Maana mimi mume wangu naye alikuwa ni mjeshi. Ila wa kawaida sana, hata nyota alikuwa hana. Ila nilimpenda mwenyewe tu. Aliongea mama Dansi na kumeza mate ili kulainisha koo vizuri, kisha akaendelea. Kumbe bana mkuu wa kambi yetu si ananitaka, na mimi nilimgundua. Sasa nilikuwa simtaki. Kipindi hicho ndo nilikuwa binti mzuri tena wa kazi, na yule mkuu wetu alikuwa ni mzee tu. Sasa alipoona kwamba namkataa, ndipo alipoamua kumwoa mume wangu kwa kujifanya kwamba anamtuma kazi kwenda kutuliza ghasia Kongo. Huko huko ndiko alimulia ukarudi mwili tu. Na kipindi hicho tayari kama bahati tu nilinasa ujauzito wa mwanangu Dansi. Na hapo niliamua kurudi nyumbani na kutulia jeshini siendi, huku mzee bado hakukata tamaa. Aliendelea tu kunifuata tu, ila bado nilimkataa. Hapo ndipo alituma watu na kuja kunimwagia dawa ambazo zitaharibu ngozi yangu nisiwe mrembo tena. Ila kwa sababu nilikuwa niko makini sana, huku nyumba nzima nilifunga kamera, niliweza kuwaona na kufanikiwa kuwadhibiti na kumbakisha mmoja tu ambaye alirudi na kumwambia kwamba kashamaliza kazi. Na kumbakisha mmoja tu ambaye alirudi na kumwambia kamaliza kazi yake na nimekuwa kipofu sioni, ndo nitamwacha hai. Yule kijana alikubali, na ndipo alipoamua kurudi alipotumwa na kumwambia kwamba tayari kafanikiwa, huku mimi nilichukua mboni za bandia na kuzibandika usoni macho. Huku mimi nilichukua mboni za bandia na kuzibandika usoni na macho yakawa yanacheza cheza. Ni kweli kabisa utajua kwamba ni kipofu, ila hapana, sikuwa kipofu. Ndio maana mwanangu hakuteseka kwa chochote kile. Nilimpa malezi yote na sikutaka mwanaume mwingine tena. Huku yule mzee alikuja kunikagua na kuhakikisha kama kweli alivyoona kwamba ni hivyo, alifurahi sana na mpaka kesho anajua kama mimi ni kipofu. Aliongea sana Madansi na kuhadithia mengi tu. Du, pole sana mama, umepitia magumu mengi sana. Sasa ndugu nao walienda wapi? Aliuliza tena Lisa huku akiwa yuko makini sana. Ndugu sina kwa Tanzania, maana mama yangu alikimbiaga tu Somalia huku akiwa na mimba. Akiwa na mimba yangu, kwa hiyo alikuja kujifungulia Tanzania. Kwa kila kitu niliandikiwa Mtanzania hivyo tu, na ndio maana sina kabisa ndugu huko. Aliongea mama Dansi. Ndio maana shangaa wanajeshi jinsi ulivyo mrembo yani, kumbe umechanganyika. Aliongea Lisa huku akitabasamu, na Dansi aliingia bila kubisha hodi huku akimtizama mama yake kwa kumuonea huruma, maana kapitia mengi huku yeye alikuwa akisikia kila kitu. Mbona mrudi mapema sana vipi? Aliuliza Lisa. Nimemaliza kazi niliyoagizwa na jeshi na tumekamata wahalifu, ila mtanisamee Lisa, Winnie na Nasie na mama pia, maana katika kuwakamata huko Mr. Bati naye yumo. Aliongea Dansi kwa upole sana. Usijali mwanangu, kuwa na amani tu, maana alishaanza kutusaka ili atuue. Asa bora atalivyokamatwa na tutaishi kwa amani sasa. Aliongea mama Lisa. Hapo Dansi kidogo alipata moyo.
Kulivyokucha tu kama kawaida, hakuna kusubiri tena. Rais na makamu wake na Mr. Bahati walipandishwa kizimbani na kusomea mashtaka yao, huku kila mmoja akifungwa kwenda jela miaka 30. Hakuna cha rais wala nani, yani kila mmoja aliagana na familia yake, huku Mr. Bahati analia tu. Nisamee mke wangu na mwanangu, ni kweli kabisa nilikosea baba yenu, aliongea Mr. Bahati huku akiwa analia. Tumesha kusamea na ndo maana tupo hapa, aliongea mama Lisa. Lisa mwanangu, mpende Dansi maana ni kijana mpenda haki, na nilichogundua kwa ninyi ni hatima, hivyo ni ngumu sana kuwatenganisha na kwenda jela, ila nikiwa na amani kabisa, maana familia yangu ipo katika mikono salama kwa Dansi. Hakikisha kwamba mnapendana na unampenda Dansi. Kwaherini. Aliongea Mr. Bahati huku akilia mwanaume. Hapo kila mmoja alitawanyika na kurudi kwake, huku Kamanda Wori akishika kiti cha urais kwa muda mpaka uchaguzi utakapofika, ndipo atakapomwachia mgombea atakayepita. Baada ya mwezi mmoja kupita, Dansi na Lisa walifunga ndoa huku wote wakiwa na furaha. Walianza maisha yao mapya kabisa, huku Lisa akiwa ni mkurugenzi wa kampuni ambayo walifungua ya kutengeneza na kusambaza juisi. Maisha yalikuwa ni safi sana. Kadri miaka inavyokwenda ndivyo walizidi kubarikiwa watoto wengi zaidi na zaidi, huku Neema hakurudi tena tangu alipokwenda Germany, ambapo aliona ni kama nyumbani kwao, maana yeye alikulia huko. Pengine tu mwandishi alisahau kutuambia kwamba Dansi aliteuliwa kuwa mkuu wa majeshi mara baada ya yule bwana kushika kiti cha urais. Lakini hapana, si yule jamaa alibaki kuwa tu mkuu wa majeshi, lakini ndo kafika shika nchi kama rais. Lakini huo ni mwisho tu, hayo ni maneno yangu, lakini mwisho wa simulizi yetu hatima imeishia hapo. Ndipo pale mwanzoni tulisema kwamba tunaitafuta hatima ni nini. Kumbe bwana Dansi na Lisa ilikuwa ni hatima wao kuja kuoana, pamoja na kwamba mengi yametokea mpaka kutengana kwa muda wa miaka na kitu, lakini mwisho wa siku hawa hapa wamejaliwa watoto wengi na familia na ndoa na maisha na kila kitu kinaenda vizuri. Natumai umejifunza kitu kupitia simulizi hii, lakini pia umeburudika kweli kweli. Mimi director wenu mtunzi ni Bwana Mniga Mputa. Tukutane tena katika simulizi inayoitwa Thamani Yangu, mtunzi akiwa ni huyu Bwana Mniga Mputa. Huko ndiko tutakapojua kwamba katika simulizi aliandika kweli ama aliandikiwa, maana naamini na hiyo pia itakuwa ni simulizi bomba kweli kweli. Tukutane humo katika simulizi mpya. Mimi director Wayne, imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix kwa burudani zaidi kutoka hapa katika studio zetu. Mimi na wewe katika simulizi ijayo.